Hili ni darasa, lakini si darasa la kawaida. Hawa ni wanafunzi, lakini si wanafunzi wa kawaida. Na huyu ni mwalimu, lakini pia si mwalimu wa kawaida.
Yaani ulijikuta kwamba pombe ni mbaya zaidi, pombe ni mbaya zaidi kuliko madawa mengine. Yaani tunasema ni mbaya mno kuliko madawa mengine. Zipo sababu tutakuja kusoma kama tulivyosema, tutakuja kusoma dawa moja moja, tuone madhara yake, inafanya kazi vipi, inaharibu vipi, athari kubwa kubwa, sawa? Tutakuja kusoma moja moja.
Kinachofundishwa hapa si masomo kutoka mtaala wa kitaifa wa elimu, wala wanafunzi hawa hawatayarishwi kupasi mtihani wa kidato chochote kile kuingia hatua nyingine kwenye mfumo wa elimu. Hapana, hili ni darasa la maisha, na haya ni masomo kuhusu maisha, na hawa ni watu wakubwa kwa wadogo walioyapitia maisha kwa njia isiyo sawa, nayo yakawatenda kwa namna isiyofurahisha. Said Tahir Abdurrahman ni miongoni mwa wale ambao walikuwa kama mimi na wewe. Walizaliwa na kukuzwa kawaida, lakini kidogo kidogo maisha yao yakaelekea kwengine, na kila mmoja alikuwa na sababu yake.
Tuseme kwa kifupi, mimi sijavuta madawa Tanzania, nimekuwa navuta madawa nje. Nilikuwa nje ya Tanzania kwa muda wa miaka yote hiyo hapo. Kwa maana hiyo nimekuja hapa kutokana na familia yangu, naona kwamba sina mahusiano nayo kwa muda mrefu.
Ulikuwa
Alafu madawa yaliniteka kiakili, kwa maana hiyo ilinifanyia mpango wa kurudisha tena hapa nyumbani na straight kwa muda sijatumia hata siku 3 kunileta katika sehemu ya kupata nafuu.
Nilivuta kama muda miaka 23 hivi.
Ulianza kwa miaka mingapi?
Nimeanza nikiwa na umri wa miaka 20. Yaani nimeanza mwaka 87 mimi kuvuta unga nakumbuka. Nimekuja kuacha 2014 na 10 na 2010.
Kukamata vijihela kidogo ambao kwa vingi vingi na bado sisi hatuna familia na majukumu, pia nakuwa nachangia yani na ujanja kuiga pamoja na starehe, kwa sababu mimi nakumbuka hapo mwanzo mimi nilikuwa navuta bangi, nianza na bangi, nianza bangi, pombe, nikaona sio chaguo langu, ndo nikajiingiza kwenye madawa, utumiaji madawa ya kulevya.
Sasa kwa pamoja wao na mwalimu wao wanakusudia kubadilisha mduara wa maisha yao kutoka kwa watumiaji wa madawa ya kulevya sasa wawe watu wa kawaida kwenye jamii.
Kwanza wanakuwa wanadhibitiwa katika sehemu maalum ambayo ile sehemu haipatikani, haiuzwi, na wanakuwa wanapatiwa vidonge ambavyo vinawapelekea wao wasahau au wasikumbuke zile madawa ya kulevya. Ndani yake wakipewa mada mbalimbali za uponyaji kama hivyo tulivyosema, za psychology, za mental health, za self awareness, yani kujitambua, kufundishwa maisha, kufundishwa ujasiriamali ambao unaweza kuwafanya wao wakitoka pale mjengoni, yani tunasema sober, wakitoka nje waweze kuwa na zile kazi ambazo watadili nazo, yani watashughulika na kuwa bize na zile kazi na wasiweze kufikiri utumiaji tena wa madawa ya kulevya.
Bi Jamila anatumia elimu yake ya saikolojia kuwapa matumaini mapya kwamba hata baada ya kuzama kwenye kina cha matumizi ya madawa ya kulevya bado wanaweza kuzamuka na kuja juu. Kwa namna gani mwalimu ni au mwanasaikolojia ni rahisi kumtoa mtu aliyezama kwenye dimbwi ukamvusha juu?
Ni kweli ni ngumu mno kwa kweli, kwa sababu kumtoa katika shimo lile kwanza mpaka yeye mwenyewe kwanza, kama zile siku za kwanza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu inakuwa ni ngumu sana. Kwa mfano kumleta mtu katika darasa hili inakuwa kwangu ni changamoto nyingi. Kwa mfano unaweza ukatayarisha mada yako kuja kusomesha, ikawa siku ile usiweze kusomesha yote au kipengele ulichokusudia kuja kusomesha, kwa sababu kuna watu wengine ndio kwanza wako katika uponyaji siku 3, 4, mwezi, kwa hiyo inakuwa hawezi kufocus. Kwa hiyo itabidi sometime anaweza akashia pale pale zile hisia zake ambazo anahisi au fikra zake za utumiaji. Kwa hiyo pale pale naweza nikavunja darasa tumsikilize yeye, na pale ni lazima kufanya hivyo kwa sababu bila kumsikiliza yule anaweza akadai kuondoka kwenda nyumbani na asifike nyumbani akadaka tena, au ni msemo wa utumiaji, akatumia tena namaanisha.
Na hilo linathibitishwa na wanafunzi wenyewe. Kila leo ilikuwa na jana yake, lakini kesho yake ndio kuiangazia zaidi.
Ya sasa hivi nina siku 53 leo.
Sawa sawa. Na hali yako inakwenda vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha kwenye moja huu hapa, kwa mpaka sasa hivi nafuu inapatikana. So mwenyewe kwa nje ilikuwa siwezi yani.
Naam.
Nishajipiga ndonga sana lakini sikuweza.
Nilikuwa naitwa Mteja, lakini sasa hivi naitwa Babu. Na nimepata recover katika Sober House. Na sasa hivi na recover miaka 11, naishi bila kutumia madawa ya kulevya.
Uliokokaje? Ndio tuseme, tungependa kujua.
Kitu ambacho mimi kilichonisaidia ni Sober House. Kwa sababu hapo nyuma niliwahi kujaribu kutaka kuacha, nilijaribu kwenda sehemu nyingi tu fisabilillahi wapi na wapi, lakini ilishindikanika, sio? Lakini baadaye nilikuja nikaona wale wateja wenzangu ambao tuko majiani pamoja, wao wameshapata recover. Na mimi nilikuwa na hamu ya kutaka kuacha, sio?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha hadi sasa hivi na muda siku 123 kwamba situmii madawa, na pia nitakuwa na roho mbaya kama sijatoa shukrani kwa hichi kitengo cha Musa Gallery niwezesha hadi sasa hivi kutotumia, kwa sababu madawa yaliniteka sana kiakili.
Kituo cha Musa Gallery kilichopo umbali wa dakika 30 kuelekea kaskazini ukitokea kitovu cha mji wa Unguja kimejibebesha jukumu la kuyabadilisha maisha ya watu hawa walioamua kuachana kabisa na matumizi ya madawa ya kulevya. Ingawa hawapati msaada wote kutoka kwenye mamlaka za nchi, lakini wameazimia kusonga mbele, maana wanajua kwamba kesho yao imo kwenye mikono yao wenyewe.